Disaster Vino anafanya muziki kama kwenye sayari yake tu yani. Hataki interview, hataki mademu, au sio eh? Hataki matuzo.
Umeamua kumsemea kwa kila kitu sasa.
Yani Disaster kwa sayari yake tu mwanangu. Nataka tuone mzee kwenye ma TMA kule baba. Suti tuanze mkabatizi na kula vumbi tu.
Vipi? Au watu wa hip hop watupembi?
Hatuna tag ya kuwasindikiza. Si mbona Runya anapenda tag lake nini? Si pia tunawishi bwana.
Lipo.
Tag la Lecha Boy ili hapa.
Inawezekana.
Tag la Bunai ili hapa.
Inawezekana. Na vitu hivyo mimi mwenyewe pia vipo kwenye akili yangu, yani muda mrefu sana, sio juzi sio jana. Kama ikitokea nafasi hapa kupeleka ngoma hivi na hivi fresh, tunashiriki.
Kimbona nafasi zitatoka za kupeleka?
Na nafasi mimi ninayo. Kama ikitokea hapa tuseme msimu ujao, sio kama watafanya tena, nitapeleka mangoma yangu fresh tu. Kama itatokea nafasi ya kushinda tutashinda.
Okay. So album unaipataje watu kwenye uuzaji wako?
Hapo ni kucheki tuna namba yangu, ila kama mtu ataweza kuvumilia baada ya muda fulani tutaweka kwenye hizo digital platform.
Ah, hujaweka bado.
Bado sijaweka.
Kwa hata YouTube mtu hawezi kuipata.
Kwa YouTube atapata ngoma kadhaa tu, sijaweka zote.
Ngoma ngapi kule anapata?
Kuna ngoma kama tatu hivi nimeweka na hizi.
Ambao jina nani YouTube?
Jina kama kawaida Lecha Boy.
Okay. Kwa baki kwa muda ambao unasubiria kwenye platform nyingine watu wanaweza kucheki wewe ukawatumia kwenye email.
Vyote vinawezekana.
Okay. Wanakutumiaje? Hebu wape ma contact. Au unaogopa kidogo machumba sio akatokea. Kama umeoa kaka sema hiyo nimeoa. Sio kasumbuliwa usiku bure, wife akanipiga kiwiko. Ehe.
Mimi natumia mtandao wa Voda.
Namba zako 07
Nina mpango ni 0766 012 141. Ukinicheki fresh tunaongea, biashara inafanyika.
07.
0766 012 141.
Okay. Kwa hapo muda wote mtu anakucheki hapo.
Muda wote, yani muda wote.
Album inauzika tu hapo.
Okay.
Kama ataweza kusubiri, asubiri nikipandisha kwenye digital platform tena hapo ni fresh.
Okay.
Njia zote ni salama. Kwa hiyo inategemea unataka upite njia gani.
Sawa sawa. Kwa maana bado hujaanza kuuza.
Nishaanza kuuza, kuna watu wananunua.
Na mwenendo ukoje? Yaani mapokeo ya uuzaji
Mapokeo sio mazuri, nisiwe muongo yani.
sio mazuri. Okay. Maana umeachia lini kwani?
Nimeachia kama tarehe tarehe 6 na hisi, tarehe 6.
Leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe 8.
Leo tarehe 8 kwa kama siku
Kwa maana siku mbili nyuma hivi umeniachia. Okay, maana hapo unazungumzia kwenye mauzo ya kwenye hiyo YouTube labda na platform zako mwenyewe, mtu akupigie simu mtumie kwenye email, kwenye WhatsApp.
Yeah.
Okay. Maana wengi wanaamini ukiuza kwa njia hiyo ya kupigiwa simu ama kwa email unaanza na washikaji zako ambao wamekuzunguka labda.
Lazima.
Maana pia washikaji wamekusnitch Lecha Boy.
Ndo maana yake. Sasa wewe kwani wewe maniga hip hop wajui?
Anajua kaka.
Maniga hip hop ni wale
Bunaya atanua. Hiyo shilingi ngapi kwa sababu? Je, tujue bei.
buku tano tu.
5,000 ngoma 10.
Lakini mtu hawezi kununua. Maniga hip hop ni watu wale wanataka uachie ngoma afu mwisho kwa bwana, hii ngoma noma mwanangu. Lakini ndo anaishia hivyo hivyo yani.
Kusifia.
Hivi kwa mfano ukauza kopi 1000 kwa shilingi 5,000 5,000 ni shilingi ngapi hiyo?
Watu za sisi tena.
Kwa sababu shilingi 500 ambayo Bahati anamwambia mtu acheze mara 1000 inakuwa ni 500,000.
Yeah.
Hiyo ni.